Lakini yako na zote. Eh, na nje.
Nimeangalia ndani thick, nje thickest.
Eh, eh.
Eh, mtachana tu siku ingine. Mtoto acha mnafanana.
Wapi?
We itabidi tu umetafuta mtu mwingine ama sijui utafanya aje.
Mbona hujai mwambia kitambo mkubwa?
Urudi home.
Tutapatana nyumbani, tutaona nani atakata mwenzake.
Nimekuambia nisikupate kwa hiyo nyumba.
Tutaona nani atakata mwenzake.
Ni aje mzito? Ni aje? Naweza kusumbua tu kidogo, sina ubaya. Hata mamia anaweza sikia tu. Ni injili tu niko nayo, sina sipingi kitu hapa yote mko poa.
Kabisa.
Mimi nasumbuana tu hapa kwa barabara kidogo kidogo. Mimi ni content creator, niko na wale but record usijali.
Ah,
Mimi naomba tu subscription. Unajua mtu ameomba, ameshinda, mtu anaibia.
eh.
Umeona hii sura pale?
Ai, sijaiona. Not unless
Madam umeiona? Mbona mami amefura hivyo, umemkosea kidogo?
sijamkosea, si tulikuwa tunatembea tu.
Amekuchuna ama ni njaa amekuweka nao mingi?
Tulikuwa tunatembea.
Ni njaa tu.
Unaona madam ataka kasmokia hapa asinune sana, but mko fiti.
Tuko poa kabisa.
Mi naomba tu mnijenge tafadhali. Hamjasikia Comrades Flavour pale? Na kwa ni aje? Niko ni nyinyi mmesikia nani jamani, kama nyinyi hamjasikia kumbe.
Ah, not unless sasa utuelezee.
Na mnajua Willy Paul,
Eh, Willy Paul tunajua.
Eh,
Otile Brown,
Eh, kabisa.
BN, Khaligraph.
Si huu ndio nasikizanga mabongo sana sana.
Nako ni hamnijui aje bana, na vile natiatia bidii huku bro.
Eh, lakini tunaweza taka tukujue.
Hii barabara yote ni lazima nitembee tembee nikiomba tu. Mnani subscribe yetu kama uko na data tu tafadhali. Ni kuomba tu.
Oh, ni maybe unaweza tu tunaweza subscribe, hiyo ina shida.
YouTube tu.
Eh,
Data tu at least. Tu subscribers si mbaya. Ikiniongezea ongezea hivi nitakuwa nimefika na uende uiwatch pia.
inaweza kuwa poa. Ah, lazima lazima lazima.
Na ununulie mama lunch.
Ah, si tukishatoka tu hapa na kula lunch venye nataka.
Na vile nilikuwa na mpango nzuri ya Easter, mko na haraka?
Ah, ulikuwa tupangie aje?
Kama nataka kumpangiwe na wapanga tu sasa kiasi tu.
Ah, unaweza tupanga, hiyo ina shida.
Hiyo hiyo nishabonyeza hapo.
Ah, asante asante. So, naona kuna content kadhaa.
Yeah, hapo ndio king of content sasa.
Mm,
Ama pia unaweza angalia hapo. Sijali hiyo video kitambo.
okay. Mm.
Hizo ni zile siku niliona neno. Pesa ilikuwa mingi kidogo, subscribers walikuwa wengi.
Yeah.
Siku hizi mkinijenga ndio tutarudi hapo bado.
Ah, iko sawa.
Easter mmesema mmepanga aje ama ni wapange?
Labda utupange.
Okay, wewe ulipanga aje mama? Hebu tuongee hapa, msichomwe na jua, msichomwe na jua hata kidogo.
Ah, sawa.
Wewe ulikuwa umempanga aje?
Ah, tulikuwa tutafute kitu yenye tunaweza fanya around Easter, maybe Friday hivi. Unajua saa after kazi tuna kitu ingine.
Mnaenda ushago ama mko Nairobi?
Ah, tunakaa tu huku Nairobi.
Ka Nairobi.
Eh, ina haja tuende.
Kuna mtu akuli mbuzi choma hapa?
Si wote tunakula mbuzi, hiyo ina shida.
Mko na mtoto hamna?
Tuko na mtoto
Wangapi?
mmoja tu ako 4 years.
Hey, congratulations.
Asante.
Basi uongeze mwingine juu.
Sasa unajua
Ndio huyo mwingine asikuwe na gap kubwa na mwenzake.
pia economy. Economy ndio inaleta noma.
Economy bado itakuwa tu shida hapa Kenya. Hata kitambo ilikuwa. Wewe ongeza tu mtoto atakuja na sahani. Mama.
Si unajua
Ongeza mume mkazie.
Ah, ah, si sasa.
Uko ready kupush?
Mm,
Wewe pia hutaki?
si sahi.
Mbona?
Si bado sitaki tu sahi. I was traumatized.
alisema kwanza tutulie.
Ulikuwa traumatized na nini?
See the first experience.
Ilikumaliza.
Mm.
Lakini si alifika 4 years, sasa anakula ugali vizuri. Hata hiyo nyama atakula tu.
Acha afike 8.
Ndio ongeze mwingine.
Mm.
Uko na sister.
Mm.
Mmechana na how many years mwenye nakufuata ama mwenye unafuata?
Ah, tumeachana na miaka mingi. Niko na mkubwa na mdogo. Mdogo ako high school.
Oh, wote mlipangwa hivyo na 8 years.
Yeah, so I'm following my mom's footsteps.
Bro, nyi pia mlipangwa hivyo.
Ah, si hadi si tulipanga. Unajua mzazi ni anasema.
Si tumeachana na 1 year na tuko watu sita.
Wa? Wengi aje?
One. Kuja hii story ya acha niketi kwa hii kona ndi inanibamba.
Ndio inaharibu.
Siko niko sawa.
Eh.
Sasa unaona nini nitwaje? Hiyo dogi karibu inishtue.
Oh, ni dogi hapa.
Haiwezi toka.
Oh, haina shida.
So huwa normally tunapatiana mbuzi kwa hizi public holidays.
Eh, eh, eh.
Tunapatia family. Because mbuzi siwezi patia washerati.
Mm. Eh.
Tunapatia watu wameoana, watu wanapendana, watu wanaishi boma moja, cause content yetu ni family based.
Mm. Mm. Mm.
It's a family content na we can only reward the family.
Mm. Eh.
Lakini I have to confirm some things, ndio maana nilikuwa nauliza kama kuna mtoto, ndio niangalie budget kama mtoto ako hapo naongeza unga ya chapo.
Mm.
Anajua kupika chapo?
Ai, najua. Vibaya sana. My favorite.
Acha mzee aseme, labda unaweza dhani unajua kupika na yeye anaona hakuna kitu unapika.
Okay, mi kitu nitasema nilimpenda juu pia hiyo kupika anajua kupika sana, anapenda kupika.
Umemcompare na bibi za watu ukaangalia kama anajua. Pia anaweza kuwa unamcompare na wako.
Ah, siwezi compare bibi za watu. Labda nimcompare sasa nani, maybe madhe wako almost the same.
Na labda madhe pia hajui kupika chapo. Unajua kila mtu mamake hujua kupika.
Ah, madhe. Eh. So ukiona mimi mwenyewe na appreciate madhe venye napika, na appreciate pia venye anajua kupika.
Yeah. What do you love about her sana sana?
Ah, nampenda juu anakuanga humble, mtu understanding, mtu hadi nikimwelezea kitu ananisikiza.
Wow.
So hadi saa zingine nikimwambia sina kitu fulani ananisikiza. Eh, ni mtu ananielewa kabisa vizuri. Alafu pia unajua tena tumbo ndio inaongea kwa mwanaume. Kupika anajua kupika vizuri.
Nashughulikia tumbo vile inafaa.
Eh, kabisa.
Mami.
Alafu si unajua mwanaume hupaswi kuangalia outer beauty sana. Ni inner beauty. Lakini yako na zote. Eh, na nje.
Umeangalia ndani, tick, nje thickest.
Eh, eh.
Eh. Mtachana tu siku ingine. Mtoto acha mnafanana.
Wapi?
Eh, sisemi hivyo.
Advice watu wanaogopa ndoa kama mimi mami.
Unaogopa ndoa?
Sada, vile mnadanganyana huko nje.
Hakunanga uongo.
Hatudanganyani. Imagine ni tu, it's just a matter of finding your person, knowing him or her. Mnaelewana. I think it should be marrying your best friend. So inafaa kujue.
Mimi naonanga ndoa na siasa zijaachana kwa umbali.
Okay, kuna challenges, yes, but ni venye mnaihandle.
Hii ndoa similarities ni mingi. Kama uongo. Jua ndoa ni kitu mtu anakudanganya ama unamdanganya. Where people fake everything.
Inafaa kukuwe na trust. I think most marriages zenye zinakuwa successful, they're built on trust.
You can trust someone and they are not worth being trusted.
Mm.
Unless kama anafanya vitu suspicious. But I trust him.
Are you doing suspicious thing?
Hapana, hapana. Nakuanga mtrue kabisa. So namwambianga tu kila kitu chenye kina happen kwa life yangu.
How vile iko.
Mm.
Hujaipata ukora yote akifanya?
Ah, sijai. I feel he's so loyal.
Is he a genuine guy?
Yeah, he is.
Simu anachatingi hivi usiku.
Simu yake hata ako free nayo niko naingianga tu.
Si ati time unalala chat.
Niangalie. Time yenye nalala.
Si anaweza chukua, saa zingine achukuanga simu hadi anaingia TikTok wherever na simu yangu.
Si juu labda unamtrust unaangalianga messages.
Messages. Nishangalia lakini sijaiona. But si frequently.
Ulipata atata kama
No, nothing. I found nothing.
if you had found something, for instance, ameambia mtu love, will you leave your guy for that?
Will I leave my guy for that? If I find something like love. Hapana. Mi naona nampenda. And we've been married for like 5 years. So mi see it require a lot of time.
Basi alikuchukua ukiwa mdogo sana, 5 years.
Yeah, I was young.
Umemaliza sherehe?
Sherehe.
Ah, tunapiganga na yeye.
Sherehe. Okay.
Tunapiganga na yeye inabidi.
Unajua kuna age ingine kama mtu akiskip sherehe wanasumbua sana kwa marriage.
Tunapiganga na yeye.
Hapana, see, he's a good person, so tunapiganga naye ananielewa.
Mzinga hivi anakupatia unakunywa.
But I don't drink.
Wasichana Nairobi mnadanganya.
Hapa.
Ah, si ni ukweli.
Hivyo ndo kuna msichana alinidanganya hadi yeye ni virgin. Guy, women lie a lot.
No, someone can't lie about that.
Alila akasema ni baiskeli ili sijui ilifanya nini. Story tu za jaba zenye sikuelewa.
Ah, lakini huyu ale wangu tunakuanga tu free.
Ah.
Nakunywa tu. Yeye akikunywa soda zake, mi nikiconsider kunywa bia sina shida.
Hujai kunywa bia ukakuwa confused?
Ah, no way. Nakunywanga tu ile limit yangu.
Wow.
Eh.
Ami. Mimi sitaki kuwa waste your time. Nimewaita hapa juu ya mbuzi. Acha tumalizane na mbuzi.
Mm.
Mbuzi yetu kuja na condition. Hii hata nataka kudiscuss kama mko ready. Mimi naangalia simu zenu. Nikiona msherati hakuna mbuzi. Kila kitu kiwa safi, mbuzi Friday.
Oh.
Shika hivi simu, uliza bwana yako kama ako ready. Hiyo ndio microphone yangu.
Uko ready? Uko ready washike simu zetu?
Mimi niko ready.
Okay.
Ini mini mini mo, take the tiger by the toe. Ini mini mini mo. Kitu nasema wewe ndio una cheat, so nianze na huyu.
Ni sawa tu.
Niweke pattern.
Eh, lazima tukupate man. Mania.
Mm.
Nataka kudelete kitu.
Mm-mm. Nimeacha.
Lazima niweke hizi vitu zangu. Hizi zinaitwa abracadabra. Then natulia kidogo tu.
Oh.
Then you are allowed to breathe in and out.
Mbona una tense?
Sija tense, nimetulia.
Unakaa uneasy.
Nimetulia.
Ona tu equity ndio inakuita dia. Hata mama akuiti dia.
Eh,
Hapana.
ni Equity.
Namuita.
Labda niite hivyo tuko kwa nyumba.
Uongo.
Wako na messages mingi ya kunichanganya.
Mm.
Mm.
Usijali. Inabwekanga ikisikia mtu anachita.
Kuna mtu ana cheat.
So hiyo mbuzi inaweza kama.
Mbuzi hata kuna watu wamekula asubuhi some stairs.
Oh.
Mm.
Eh. So wako lucky.
Ukiwa lucky, ukiwa na roho safi tu. Shida yako ya kizungu mami.
Mimi Harriet.
Umemsemaje?
Georgie.
Mseme tu hivyo hivyo tu.
Harriet, Harriet. Mambo babe, ndio niko salon. Hope umetuma. Tebu confirm nilishatuma morning. Unajua hizo messages ni zako. Tigosh sikuwa na thanks sana. Nikimaliza mapema si utapitia. I miss you sana plus kumbuka I'm ovulating so ukimiss shauri yako. Jamaa wako akasema nitapitia 6 p.m. Ati sawa. 6th March babe, yes, come sawa. You know this message? Ati kwani huyo bitch amekukazia aje ushike simu? Ati siwezi kaziwa, nilikuwa washroom. Ati yo, si ati amekuchanganya. Ati huyu ni kama bro. Don't even remember the last time nilimtamani. I trust you.
Mm.
6th April are you coming? Hata nishafika. 10th April I miss you. Jamani nakaa. Always coming. Unajua nikiona babe tu nauliza tu juu na save tu mbuzi yako. Hata naweza beba simu yangu tu kwa upole. Umuulize kwanza ni nani hiyo tukiendelea. Uko na idea na msichana kama huyo?
No.
Si wewe?
Sijui. Kitu ya kwanza mi nimenyoa. Cheryl ni nani?
Kwanza ana ovulate. Na utesi umesema hutaki mtoto juu ya uchumi ba.
Juu ya uchumi bro.
Hutaki mtoto huku na hiyo side unataka mtoto.
Cheryl ni nani? Nakuongelesha, Cheryl ni nani?
Nikuulize.
Colleague yako ndo ananiita bitch.
Mimi sijui.
Haujui na hii ni message yako, like si ni simu yako?
Mm.
Simu yako Cheryl has the audacity to call me a bitch. Then we pia ndio unaongezea mi ni bro. Mi ni bro.
Maybe.
Maybe.
Mm.
Au kumbuki siku yenye ulinitamani ya mwisho, si ndio?
Ah, sikumbuki hata.
Si ni wewe ndio uliniambia ninyoe?
Mimi.
Unasonga wapi?
Mimi.
Si ni wewe ndio uliniambia ninyoe?
You like my short hair. You love. Kwanza ulitumia utamu.
Kwambia unyoe.
Yeye ndiye aliniambia ninyoe 'cause my hair is so weak. After 2 weeks ishachapa. Akaniambia economy ni mbaya, ninyoe, anaweza maintain maybe kama ikiwa short. Haezi afford in a month nishuke mara mbili. Sasa unaona natumiana pesa za salon. Mimi ameniambia ninyoe.
Si kama nisha move on hivi.
Usha move on.
Si nishapata type yangu.
Umeniita bro mimi nakudinyanga.
Si nishapata type yangu.
Ah, umeniita bro nakudinyanga, si ndo?
Nishapata type yangu.
So I'm not your type.
Eh.
I'm not your type.
Hapana.
Kwani huyu ni nani kwako?
Hata ufit. Bro, iko hivi. Mwanaume inakuanga akishapata opportunity ya do ndio anapata type yake. So saa hii sioni kama ni type yangu.
Ni nani kwako sasa?
Okay, amekuwa bibi yangu lakini
Amekubomba mbona?
juu nishapata mtu ananibamba venye nataka.
Sasa huyu akubambie nima?
Hapana.
Na mmezaa na yeye mtoi.
Saa amezaa, si aniachie mtoto basi. Aende home kwao.
Mbona unamdharau hivyo?
Bro, saa hii hatuwezi pelekana na yeye huyu. Hatuwezi.
Na mbona ulimkatia in the first place?
Hiyo wakati nilikuwa young and dumb. So nikamchukua tu juu ya huruma. Hata maybe nilikuwa ni huruma.
Unanionea huruma. Unajua kijana alinikacha nikiwa nikitoshanaje? I was fucking 16 years. Fresh, a form 3. He broke my virginity. There I conceived a baby boy. Ningemweka nje, alilala na under age. Juu alikuwa mkubwa.
Sasa mimi nauliza unalilia nini?
Nalilia nini?
Unalilia nini?
Umeniwestia 5 fucking years.
Unalilia nini?
Sasa tumekosana na mamangu, like familia yangu, they told me to choose either kurudi shule ama niolewe. Mimi I was naive, dumb, nikafuata marriage.
Nani alikwambia unifuate? Una akili?
Oh, sina akili. You took advantage of my innocence. You took advantage of my... Mtoto wa 16 anafikiria nini?
Hata ungekuwa ulikuwa 20 bado uko na akili.
Oh, so sahii unasema unitaki anymore.
Sikutaki.
Unitaki anymore.
Hakuna mahali tunaweza pelekana.
5 years tunaendana wapi?
5 years you hata umeniwastia time.
Umeniwestia time yangu.
Nikikuprovidea, nikikufanya, si ningetafuta mtu mwingine.
Mbona uliniweka kwako?
We ulikubali kukuja kwangu kwa nini? Hata kwanza nikaa ulikuwa ni force. Ulikuwa jiforce kwangu.
Nilikuwa najiforce kwako.
Ulikuwa jiforce kwangu.
Si ni wewe ulinidanganya?
Mimi
Si ndio uliniweka ukaniambia uta provide?
hukuingia box.
Oh, sikuingia box. Sahii unaniambia unitaki.
So nikuulize, uwe na akili yako uliona tu uingie box.
Oh, I was in love. Yo.
Ah, hiyo in love yako mimi sijui.
Dem gani anakubali kukaa na mtu hii Nairobi? He had nothing totally. Kumbe zile matime ulikuwa unaenda ushago ulikuwa unaenda na huyo Cheryl?
Ah, hata kwanza oh, umekumbuka?
Oh, ulikuwa unaenda na Cheryl kuja hapa bro.
Kuna zile wiki mbili nilikuwa Mombasa na uwezi ni show.
Si umeniita bro? Ulienda na Cheryl.
Tulikuwa na yeye.
Ukaniacha kwa nyumba juu unaenda na Cheryl. Imagine wamekuwa have hizo vacations na nikakuja nikarealize kumbe wanaweza enda na wives wao, like couples they can go. Ajai nichukua.
Singeenda na yeye.
Mbona?
Siwezi. Juu sasa suppose hata yeye nikuulize. Mi mtu sahii niko na do niende na yeye kweli mahali?
Okay, so sahii umeona sina kitu. Siwezi, sikufai. I'm not your type anymore.
Ah, sasa hiyo no, no, no.
So what do you want?
Haufit hata.
Oh, unataka nini sasa?
Kitu naweza kuambia we itabidi tu umetafuta mtu mwingine ama sijui utafanya aje.
Na mbona hujai mwambia kitambo mkubwa?
Urudi home. Ah bro, sahii hapana, hatuwezani.
Nirudi home na tumekosana na mamangu.
Sahii niko na hii do haiwezi nifanya ati tuendelee kupush naye.
Okay.
Tuwezi.
Nimeacha shule. I had dreams before meeting you.
Dreams.
I had dreams.
Dreams.
Wewe si unafanya kazi yenye ulisomea?
Oh, ulikuwa unaota?
Ah, si unafanya kazi yenye ulisomea?
Mimi?
Eh.
Eh, sinafanya.
Na mimi sasa nimeacha shule. Mamangu hata niongeleshangi in the first place.
Wewe itabidi umerudi ushago.
I was disowned juu yako ya kukubebea mtoto.
Itabidi umerudi ushago.
Alafu unaniambia niende wapi?
Ushago.
Niende ushago.
Uniachie mtoto ama usijui utafanya nini.
Nikuachie mtoto nimezaa, nimekuzalia, nikuachie mtoto, nirudi ushago.
Eh, itabidi.
Sasa hapo ndo tutaona kwenye na goi bana. Bika.
Ah, usimslap baby girl, usimslap, hakuna haja.
Hapana, nini aje mtu ananiwestia nini? 5 fucking years.
Itabidi.
5 fucking years. Sasa naenda wapi bila mtoto?
Mi
Naenda wapi na mtoto? Nani atanikubali na mtoto wako?
hatuwezani sahi.
Kwanza ni kijana.
Hatuwezani.
Yo.
Mi ukinikam vibaya ujue mi ni Meru.
Wewe ni Mjaluo, unajua kwenye natoka?
Mi ni Meru.
Kama unataka kujua mimi ni Mjaka vizuri.
Mi ni Meru, utajua ujui.
Si unajua mademo vijana Wajaluo?
Mi ni Meru.
Si unajua?
Nini?
Haijalishi.
Mi sitaki kujua mi ni Meru, utajua ujui.
Ah, sawa. Tuone kwenye nitaenda. Siendi mahali.
Ni venye sina panga hapa karibu.
Niende wapi? Kama unataka kujua Mjaluo jua vizuri.
Wewe nichezee.
Tutaona. Hiyo hakuna kwenye naenda. 5 years naenda wapi?
Itabidi umeenda.
Sasa tutaona.
Hatuwezani.
Tutaona nani ni bro kwa hiyo. Si umeniita bro?
Hatuwezani.
Si umeniita bro? Si umeniita bro? Tutaona. Sasa nani ndo bro? Tutaona. Hiyo nyumba ndo sitoki na huyo mtoto pia sikuachi.
Utajua ujui.
Itabidi umenilinda. Unaona venye umeniwestia time?
Unataka kwenda kwa nyumba yangu kufanya nini?
Unaona venye umeniwestia time?
Unataka kwenda kwa nyumba yangu kufanya nini?
Umeona venye umeniwestia time?
Nikupate kwa hiyo nyumba eh.
Tuone, tuone, tuone sasa, tuone.
Sasa ile utajua Meru na panga.
Hakuna kwenye naenda na huo mtoto, hakuna kwenye unaenda na huo mtoto.
Mi nitachukua, usifanye nichukue kisu leo juu yako.
Chukua, utanipata na panga. Chukua, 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 utanipata na panga.
Hiyo panga ni mimi nitakukata before useme unataka kukata.
Tutaona. Unajua umezoea mimi ni mpole.
Pole kitu gani?
Unadhaningi mimi sionangi vitu zenye unafanya?
Utajua ujui eh.
Unadhani sionangi vitu unafanya?
Nikupate kwa hiyo nyumba, nikupate kwa hiyo nyumba.
Tuone.
Nikupate kwa hiyo nyumba saa hii.
Msipigane bure.
Tutaona nani anatoka kwa hiyo nyumba, mimi ama wewe.
Nikupate kwa hiyo nyumba utanielezea unafanya nini.
Kwanza hii simu tutaona. Usheril mlete. Kwanza Usheril mlete vizuri.
Cheryl anakuja kesho.
Mlete.
Kesho anakuja kwa hiyo nyumba.
Tuone nani atakufa. Kama si mimi ni yeye. Tuone nani atakufa.
Hii slippers yako nitakukatia saa hii.
It's either mimi ama wewe. Tutaona.
Nikupate kwa hiyo nyumba.
Unajua kwetu kweli? We, hujaiona drama yangu.
Yes, utaenda kwenyu leo, utaenda kwenyu leo wewe.
Tutaona nani anakufa kati yako ama mimi.
Simpige.
Tutaona.
Utaenda kwenyu leo wewe.
Ni kifo nitatuseparate.
Msiuane bure.
Hebu acha ni kwanza nikupate kwa hiyo. Kwanza sikuje kwa hiyo nyumba na utashughulikia huyo mtoto.
Nini? Bro, hebu ambie mtu aache kucheza na Wameru huyu ajui chenye anasema.
Imagine I had. Unajua Mjaka?
Unajua nini
Haijalishi.
Unajua Wajaka kweli?
unasema wewe? Unajua chenye unafanya?
Ona wanaume.
Haijalishi.
Nini nasumbua wanaume, to be honest?
Nisikupate hapo. Nisikupate hapo.
I accepted you with nothing. Ulikuwa na nini? Boxer moja.
Ni make sure nilikuwa boxer moja.
Ah, boxer moja. Nikakaa na mtoto wako nikakulelea. Dem gani anakusaidia?
Aya, sikuwa provide, sikuwa na provide.
Dem gani atakuaccept bila chochote hii Nairobi?
Sikuwa na provide, sikuwa na provide.
Dem gani?
Sikuwa na provide.
Nikupate home.
Ah,
Tutapatana nyumbani, tutaona nani atakata mwenzake.
nimekwambia nisikupate kwa hiyo nyumba.
Tutaona nani atakata mwenzake.
Nisikupate kwa hiyo nyumba.
Kwanza leta huo Cheryl. Ni Cheryl ama whatever the bitch. Bring her.
Nisikupate kwa hiyo nyumba.
Bring her.
Bro, ambie msichana aache kukaa kwangu.
Tutaona. Nani atakufa?
Huyu tutaleta kai.
Nani atakufa tutaona. Tuletane tuone nani atakufa.
Wewe unacheza na Meru wewe.
Motherfucker. Mfuo kabisa.
Wewe.
Nikuulize mkubwa tu, acha nikuulize badala ya kwenda kupigana na yeye.
Eh.
Kwani mlipatana wapi na huyu?
Bro, huyu msichana tulipatana na yeye.
Lakini hata wewe umemkosea kusema ukweli. Ndio sasa utaambia tu mtu all of a sudden.
Mi hapana, huyu msichana hatuwezi sikizana sahi.
Msiende kupigana, hiyo vita itakuwa.
Tuwezi. Wacha niende mfuate huyu. Huyu.
Usi
Tutapatana na yeye sahi. Aenda kwangu kufanya nini sahi?
wa block tu hapo wasipigane. Kuna haja. Team.